So bwana Zari the Boss Lady ni kama vile yupo katika penzi lake jipya, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao ama wadada ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz in any situation, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Zari kinakuwa kikimshindwa sana na kushindwa kukaa na wanaume tofauti tofauti kutokana na relationship ambayo yuko nayo. So tuliona wakati ule pale ambapo Zari na Diamond Platnumz waliweza kwenda tofauti na wakawa na hitirafu tofauti, tuliona kabisa kama vile waliweza kuchomoa nyaya, waliweza kuchomolea na betri, lakini pia mambo mengine yakazuka sana na kufikia mpaka Zari the Boss Lady akaweza kumtambulisha King Bae, na kitu hicho hapo kiliweza kuleta situation nyingi sana na kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Zari the Boss Lady angeweza kuwa katika maisha ya King Bae. So maisha hayo yakaendelea, maisha hayo yakakwenda, maisha hayo yakajongea. So watu wakiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady hakuna chochote tena ambacho kitaweza kuhappen kati yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile Zari alikuwa kashafanya kila kitu ambacho mtu yoyote yule lazima angekuja kuamini tu kwamba Zari lazima a move on na hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumzuia kwa swala hilo hapo. So Zari aliendelea kufanya mambo yake na Zari aliendelea kuwa na mahusiano yake ya King Bae. Lakini bana, hali iliweza kuchafuka ghafla na Zari akaweza kurudi tena kwa upande wa Diamond Platnumz. Tuliona kabisa aliweza kumwambia Diamond Platnumz, asante kwa kuniongezea pesa kwa sababu ya kununua gari fulani ambalo lilikuwa linajulikana kwa jina la Betro. So kitu hicho hapo bana kikaanza kuwashtua watu na watu wakaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinataka kuhappen kati ya Zari the Boss Lady lakini pia na Diamond Platnumz. So Zari aliweza kuingia katika Instagram yake na kuweza kusema kwamba yeye hayupo katika relationship yoyote, yupo single na anaheshimu sana swala hilo hapo. So watu wakasema kabisa kwamba Zari ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwakana ama angeweza kumkana mme wake yoyote ule, ambapo angeona Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wangetaka kuwa katika mahusiano naye hapo. Na kitu hiko hapo ndo kitu ambacho kusema za ukweli mpaka sasa hivi watu wanaamini kabisa kwamba Zari ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kumuomba msamaha Diamond Platnumz ili waweze kurudiana, kwa sababu ni kama vile watu wanaamini kabisa kitu ambacho Zari the Boss Lady aliweza kukifata na anaendelea kukifata kwa mwanaume huyu hapa ambaye yupo naye sasa hivi, basi ni kitu ambacho sidhani kama watu wengi wamekuwa wataweza kuamini kama kweli angeweza kukipata, kwa sababu Diamond Platnumz ni package kubwa sana, lakini pia ni full package ya msanii. So unaweza kuona a lot of things ambazo zinaweza kuhappen kwa upande. So bwana, kwa sasa hivi ni kama vile watu wengi wamekuwa wakisubiria kuona Zari the Boss Lady akibou, lakini pia akipiga goti kwa Diamond Platnumz Simba na kumwomba msamaha ili mashabiki waweze kutulia sasa na fans wao waweze kutulia, kwa sababu kama vile sasa hivi fans wamekuwa hawaelewi kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia na Diamond Platnumz Simba. Watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifaidi vitu vingi sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kukosa vitu vingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz, kutokana kwamba yeye amekuwa mtu fulani hivi ambaye haeleweki, lakini pia ni mtu fulani hivi wa kucomplain sana, lakini pia ni mtu wa kureact haraka sana. Lakini Zari kwa wakati huu hapa lazima apunguze jaziba na aweze kwenda kwa Diamond Platnumz kuweza kumwomba msamaha na watu warudi katika mapenzi yao kama zamani, kwa sababu kila mmoja lazima aamini tu kwamba Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana katika one way or another, na Zari ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli amekuwa akiwa na vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja ameweza kuvipenda kutokana na ile lifestyle, lakini pia kutokana na kila kitu ambacho yeye Zari the Boss Lady amekuwa akifanya. So bwana, kwa mtu yoyote yule lazima angefeel kitu fulani ambacho hakipo sawa kama Zari the Boss Lady kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz amekuwa akilinga sana kwa upande wa baby mamas wake na akiamini kabisa kwamba baby mamas wake ni moja kati ya watu ambao hawana maamuzi yoyote pindi tu ambapo wangetajiwa jina la Diamond Platnumz. Na kitu hiko hapo ndio kitu ambacho kilikuwa kikimfanya Diamond Platnumz kujiamini sana na kuona kabisa hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumfanya yeye ajisikie vibaya. Lakini kwa sasa hivi mapenzi ambayo yanaonekana kwa Zari the Boss Lady na mpenzi wake, basi kila mmoja angeweza kukubali tu kwamba Diamond Platnumz bwana pale lazima ajisikie vibaya, kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya watu ambao pia lazima uelewe wamekuwa wakimpenda sana Zari the Boss Lady, lakini pia ukiachana na kumpenda wameweza kupitia maisha tofauti tofauti, maisha mengi sana. Unaweza kuona waliweza kupitia ups and down nyingi sana, lakini pia kuna mambo mengi sana aliweza kutokea kati yao, kwenda kuhitalifiana, lakini pia kufanyiana vitu vingi sana, matusi mengi sana. Kwa hiyo lazima ukumbuke zile moment ambazo mtu yoyote yule ambaye angeweza kuzipitia lazima angeweza kumkumbuka Zari the Boss Lady. So bwana, sometimes unaweza ukafikiria kitu ukahisi kipo sawa, lakini pia kikawa hakipo sawa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kama kweli Zari the Boss Lady kitu ambacho amekuwa akikifanya sasa hivi kutokana na mpenzi wake mpya ni kama vile kumtaka kumtambishia tu Diamond Platnumz, wala hakuna kingine zaidi ya hiko, na kila mmoja amekuwa akiamini hivyo, lakini lazima uelewe tu kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao hawa ni mafahali wawili sana, na kweli Zari ana uwezo kabisa wa kumtambishia Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja anajua kabisa the way ambavyo Zari yupo, lakini pia maisha yake, lakini pia kipato chake, kila mmoja hilo lazima alifahamu kwamba Zari si mtu wa mchezo hivyo, wala si mtu wa kuchukuliwa poa hivyo. Kama mtu yoyote ama star yoyote angeweza kuwa star, lakini pia angeweza kupata deals nyingi sana, so lazima tu pia angeweza kujielewa, lakini pia angeweza kujibeba katika nafasi yake. Na Zari anaonekana akiwa strong enough, lakini pia akionyesha kabisa kumfanyia na kuendelea kumfanyia kiburi Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kabisa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wana kila kitu na wana kila maana katika maisha yake, na ataendelea kufanya vile vitu ambavyo yeye anathinki kabisa akivifanya vipo sawa kwa upande wake. Lakini pia bwana, Mama Dangote ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa kama vile hawaeleweki sometimes, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao anamuona Zari ni mtu ambaye haeleweki, lakini pia sometimes anamuona Zari ni mtu ambaye anaeleweka, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao bwana asingeweza kukopesha, angetaka kuongea kitu basi angeongea tu in one way or another, kwa sababu lazima uelewe tu kwamba Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao wana IQ kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakijitambua sana, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikiumiza vichwa sana katika familia ya Diamond Platnumz, na ndio maana unaona mpaka Mama Dangote ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubali ule uwepo wa Zari the Boss Lady katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu lazima uelewe tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kweli wana maisha yake, na kila mmoja lazima aamini tu kwamba Diamond kweli anapendwa na wanawake wengi sana kutokana na umaarufu, jina, pesa na kila kitu, lakini pia familia inahitaji Diamond Platnumz awe na mwanamke kama Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo kipo wazi sana, na mtu yoyote hilo lazima alitambue kwamba Diamond Platnumz anahitaji mwanamke wa aina gani. E bwana, nina imani kabisa umeweza kupata kile kitu ambacho wewe ulikuwa ukikipata. So ni time yako hii hapa ambayo wewe unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo sawa. Lakini pia usisahau bwana kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.